Leo tunaendelea na somo letu la nahau. Somo letu maudhui yake nasema i'rabu jam'il muannathi salim, namna ya kuirabia jamu au wingi wa wanawake uliosalimika. Sasa tupo katika zoezi la irabu. Ametoa mazoezi matatu, maswali matatu hapa ya kuirabia, lakini kabla hujairabia haya maswali matatu amekupa mfano mmoja ili uweze kupata njia ya kuweza kuirabia haya maswali ambayo utayajibu. Kafatul faizati, nimewalipa, nimewapa zawadi waliofaulu wanawake hao. Kafatul faizati, nimewapa zawadi waliofaulu. Sasa ni namna gani tutaweza kuirabia hii jamu muanathi salim, wingi wa wanawake uliosalimika? Kwa hiyo ameanza kwanza kuirabia kitendo chenyewe kafaa. Kafaa ni fi'lun madhin, kafaa fi'lun madhin mabniyun ala sukuni, sawa eh? Watau, hiyo taa hii hapa hii tai, watau fa'ilun mabniyun ala dhammi fi mahali raf'i. Hii taa ni fa'ili imejengewa kwa dhamma, ipo sehemu ya rafu. Hii ni irabu ambayo fupi tu, sawa. Ila ukitaka irabu ndefu zaidi au aina nyingine ya irabu ukihitaji, unaweza ukairabia hivi: kafaa fi'lun madhi mabni ala sukuni, sawa hivyo hivyo. Afu hii watau unairabia dhamirun muttasilun, dhamirun muttasilun mabniyun ala dhammi fi mahali rafi'i fa'ilu. Itai watau dhamirun muttasilun mabniyun ala dhammi fi mahali rafi'i fa'ilun, sawa. Ukitaji irabu hiyo unairabia, ila ukiirabia hivi alivyoirabia mtunzi wa kitabu ni sawa pia. Alfaizati, alfaizati maf'ulun bihi mansubu bil kasra, sawa eh? Usiseme kafatul faizata kwa sababu alfaizati ni jamu muanathi salim, na jamu muanathi salim inakuwa mansubu kwa kasra, haiwi mansubu kwa fatha. Usiseme kafatul faizata kwamba ni maf'ulun bihi faizata umeweka fatha mwishoni. Hapana, inabidi faizati maf'ulun bihi mansubu bil kasra li'annahu jamu muannathi salim.